Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala.
Okay.
Kajala bwana ameweza kuandika hapa ujumbe ambao unahusiana na karma. Hebu nipe tafasiri ya karma au maana ya karma.
Karma. Ni kama vile malipo. Kama vile yani unamtendea mtu kitu alafu na wewe kikaja kakutokea kibaya kile kilichomfanyia mwenzako, ulimnyanyasa na wewe baadaye ukaja kunyanyasa. Umempiga mamako alafu unakuja kuzaa watoto anaanza kukupiga kwa sababu kwamba kalima ni hapa hapa. Wewe ulikuwa unamtesa mamako.
Ndio kumbe karma, kirefu chake tunaweza tukasema kwa Kiingereza tunaweza tukasema kwamba what goes around comes around.
Kwa maana yake unamfanya kitu na wewe baadaye kitakuja kikurudie kitu kile kile. Ndio maana naambia kwamba usimpige mzazi wako, unampiga leo mzazi wako, utakuja upigwe naye pia na watoto wako. Unakuwa unamtukana mamako, si mara mzee wako unamtukana, siku unakuja kupata watoto wakaja kukurudia yale yale ambayo unafanyia wazazi wako, unaanza kujutia. Kumbe ni kalima ile ambayo ulikuwa unafanyia wazazi wako.
I say. Bwana Kajala ameweza kuandika huu ujumbe kwamba kwanza ameanzia na neno karma. Karma.
Ni hapa hapa duniani.
Alafu akaja akasema kwamba uweze ukampa mtu uchungu alafu Mungu akakupa wewe furaha. Hata uombe kwa kurukaruka. What goes around comes around.
Yep. Huwezi kumsababishia mwenzio maumivu, majonzi akateseka, alafu akategemea bless kutoka kwa Mungu.
Kuna wale ambao wanasemaga kwamba yule bwana alimuua mamake ili awe tajiri.
Okay.
Sasa manake kuna wale wadogo zake na wanakuwa wanalia, wanaumia. Si ndivyo?
Yep, sure kabisa.
Mbona sasa wale machungwa ya wali?
Sijaelewa, yani unaongea nusu nusu yani.
Yani kwamba kuna wale watu ambao wanafanyaga makosa kweli kweli ili labda aweze kupata mali na nini.
Yani
Alafu nakuta zile mali labda zina last, yani Zinadumu.
Zinadumu. Okay.
Sasa hii caption inakuaje?
Amna, yani hizo sio kwamba kwa sababu kile sio malipo, malipo sio kwamba eti ni pale pale. Wewe unaweza ukawa na Yes, sikupate wewe, kikaja wakaja watoto wako pia wakaja kupitia wakati mgumu sana.
Kwamba unaweza sikupate wewe.
Wewe umemuua mtu kwa hana kosa ili uweze kupata kitu ambacho unakitaka kwa muda ule, ufurahie uishi maisha mafupi. By the way, hata wale ambao
Kuna mali za uzumaji zile.
wanakuwaga na mali za hivyo, mara nyingi hata kuisha kwake waga ni kwa ovyo ovyo. Zikiamua kuondoka unazalilika mpaka nasikia mtu anajinyonga kwa sababu anapata stress, anaamua kujiua kwa sababu ya msongo wa mawazo. Jinsi mali zake zilivyoisha tu ghafla. Alikuwa dukani kwake, anarudi nyumbani, nyumba inaungua huku nyumbani, afu kwa kuna hela mle. Anarudi huku duka lake linaungua. Wanazinishaga mali ovyo ovyo sana. Kwa hiyo anajikuta maajabu maajabu mpaka mtu anafikia hatua ya kwenda kujinyonga. Anasema mimi bora tu nikajiue kwa sababu hapa sioni, sina umuhimu wowote tena wa kuwa hapa duniani.
Lakini vile vile Kajala bwana hapa tunaweza tukasema kwamba mfano wake Harmonize alimsababishia machungu.
Okay.
So huenda naye hapo mbeleni atakuja kupata machungu kwa sababu si unakumbuka Kajala ile caption yake kwamba nilitoka mpaka kwenye mahusiano, nilivunja mpaka mahusiano yangu ili kulinda heshima kwangu na mtoto wangu.
ya mimi na mwanangu Yeah. Alafu leo hii tena mnaniongea nini?
Hivi ilikuwa ni nini? Kwenye ile picha zile za utupu.
Kwenye ile picha zile za ambazo zilikuwa zinasambaa wanasema kama ni mama na mtoto. Watu wanaendelea kumchafua. Yaani katika watu ambao walichafuliwa sana kiukweli Hii familia ya Kajala na Paula wamepitia wakati mgumu sana.
Mwaka huu.
Kwa hiyo karma ni hapa hapa, malipo ni hapa hapa duniani. Unayemtendea mwenzako tegemea nawe one day utakuja utendewe. Kwa hiyo Harmonize huenda one day atakuja pia atendewe ambao sio mazuri. Nakumbuka kipindi fulani ilikuwa ni nani alichekwa by the way? Sikuwa ni nani? Alikuwa ni nani yule kama Mama Zuu sijui kama anaandika jumbe zile ndefu zile, alafu akaanza, alafu
Si ndo Mama Zuu watu wakasema, aisee Mungu wa sasa hivi ni hatari.
Anajibu chapo haraka haraka na mapema. Kwa hiyo manake vitu vinaenda, huyu unamfanyia hivi, unajua unakuja kufanyiwa vile, unakuja kufanyiwa kitu kile kile. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuishi kwa upendo na tuheshimiane, tupendane tu kama tulivyoagizwa. Unajua tumeagizwa upendo. Hakuna sehemu ambayo umeagizwa mkachukiane. Hakuna sehemu ambayo, yani maandiko ni tumeagizwa nende mkapendane na upendo. Na kwa Wakristo wanasema kwamba amri kuu ni upendo. Kwa hiyo zile amri zingine zote sawa zipo, lakini amri kuu ni upendo, kwa sababu naambiwa pasipo upendo maana hata zile amri hutaweza kuzishika. Zile amri zote unazishika zile si ni 10 kwa sababu ya upendo wa kumpenda Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema kwamba amri kuu itakuwa ni upendo.
Bila kuwa na upendo huwezi kunipenda mimi pia.
Kweli.
Kwa kunitii zile amri zangu zingine kwamba mpende Mungu wako kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, inakuwa haipo kwa sababu upendo hauna. Kwa hiyo tumeagizwa upendo, tupendane na tuishi vizuri.
Kwa jamani, usimfanyie mwenzako mabaya.
Yeah, one day atakuja kurudia na utajuta. Utarudiwa, utaanza kusema kwamba mimi ningejua ningefanya hiki na hiki, na huwa zinakujaga baada ya safari imeenda kuisha kabisa.
Ya, wanasema ninge ni mjukuu.
Kwa ningelijua aisee, kwa nini nisingeacha tu kwenda kule? Kwa nini nisingekufanya hiki na hiki? Ningeli ninge basi ningekuwa ningeli ya kivi.
Kajala bwana kukomea hapo, akaja tena akaandika ujumbe mwingine ambao unasema kwamba ukijifunza maisha yako kwa watu, hisia zako haziwezi kuumia tena.
Okay. Ukijifunza maisha yako kwa watu.
Maisha yako kwa watu. Yaani kwamba watu wanakuzungumziaje? Watu wanakuchukuliaje?
Sawa sawa.
Watu wanakusemaje? Anasema your feelings,
Okay.
hisia zako kamwe hazitokaa zije ziumie, kwa sababu ushajua mimi watu wananichukuliaje.
Ziumie hata siku moja. Wananiongeleaje?
Kwa mfano labda Kajala alivyojua kwamba ilivyotokea tatizo lile la kuachana na Harmonize na nini na nini na nini, akajifunza chapo kwamba lazima watu watakuwa wananizungumzia kwa mabaya.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hata akikuta sehemu watu wanamkejeli mpumbavu, yani hawezi kuumia kwa sababu anajua mimi tayari maisha yangu kwa watu wanayachukulia
Hawezi kushtuka. Wanachukulia hivi. Kwa hiyo hata kama nakuta mnamuongea, nasema namna gani? Sasa kwani mimi niumie kwa kipi wakati wote wanafahamu hivyo mimi, yani hadi mtoto mdogo wakimuuliza Paula nani anamtaja, Kajala nani, wanamuongeaga, nasikiaga wana nyumbani wanamuongea hivi na hivi. Kwa hiyo aishagazoea. Kwa hiyo maisha yake anaishi simu, hata muongee mseme nini, mchambe, yeye maisha ni fresh tu, ni sawa, ameshajua kwamba mimi sawa, mimi ni mbaya, jamii inanichukulia mimi ni mbaya, jamii inanichukulia mimi ni sina malezi bora.
ameshajua. Ndo maana katika ule ujumbe wake wa zile picha za ovyo ovyo zilivyovuja zile ambazo sio za kwao, aliweza kusema kwamba najua mnasema mimi ni mbaya, lakini hata kama niwe mbaya vipi, siwezi kutoa kitu kama hiki.
Yeah. Siwezi kufanya hiki.
Hata kama sina akili vipi.
Siwezi kufikia point ya kufanya. Kwa maana yake amesha, sasa mdada, unajua nakuwa nakumbuka matukio mpaka namhurumia. Yaani mdada ambaye akapitia situation ambazo kiukweli ukisema kwamba kama ni wewe basi ndo unaongelewa hivyo mitandaoni, alafu unaongelewa kwa, unajua bora uongelewe kwa mazuri. Uongelewe kwamba jamaa yuko hivi, jamaa ana pesa bana, jamaa yuko, uongelewe kwa mazuri, jamaa ana malezi mazuri sana. Kwa mfano kama nani, Mona Lisa. Mona Lisa huwa ana feel proud kwa sababu ni mwanamke ambaye anaongelewa kwa mazuri tu na si kwa mabaya.
Yeah.
Kwa hiyo lakini Kajala mimi naamini kabisa atazoea tu na ni sehemu tu ya maisha. Hope mambo yote yatakwisha na atazoea, naamini mpaka sasa ashagazoea.
Kweli.
Japokuwa anaweza kaja mengine mapya ambayo tuyajui sisi.